Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuletea somo la ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango, ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine, ili Mungu apate kuokoa wewe uombee na wengine. Leo tunajifunza somo la ndoto. Ukiota ndoto jino lako limeng'oka au meno yako yameng'oka, umeng'oa wewe au ameng'oa mtu mwingine, umeng'oa wewe au ameng'oa mtu mwingine, wapi hapo ulipoota ndoto? Umeng'oa jino la mbele au la nyuma? Mungu anakujulisha adui ameshambulia kupoteza, upoteze tegemeo lako, jino la mbele, tegemeo lako la mbeleni, la baadaye, la mbeleni, anashambulia tegemeo lako, tumaini lako, tegemeo lako la mbeleni, hapo ulipoona kwenye biashara yako, taasisi yako, kwenye kampuni yako, kwenye timu yako, kwenye ofisi yako, kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, jino la mbele, tumaini lako, tegemeo lako la baadaye, tegemeo lako la mbeleni, kupoteza, anakushambulia kupoteze, upoteze tegemeo lako. Jino la nyuma, tegemeo lako la msingi, lile la kwanza, la msingi, tangia mwanzo, tangia mwanzo, tangia mwanzo, hicho cha msingi. Jino la nyuma, jino kubwa, jino la mwanzo kwenye biashara yako, taasisi yako, kampuni yako, anashambulia tegemeo lako lile la kwanza, lile la msingi, la kwanza. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 128 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasemaje juu ya kuota ndoto? Ukiota ndoto unang'olewa meno, unang'oa mwenyewe au anang'oa mtu mwingine? Sikiliza. Ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema heri kila mtu amchaye Mwenyezi Mungu, amchaye Bwana. Biblia inasema amchaye Bwana, aendaye katika njia yake, taabu ya mikono yako hakika utaila. Taabu ya mikono ya tegemeo lako hapo kwenye biashara yako, kazi yako, kampuni yako, taabu yako haitakuwa bure, utaila, utafaidi. Nani anakuondolea jino lako, anakuondolea tegemeo lako, usile, usifaidi? Aendaye katika njia ya taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri, heri, yani kama ni barikio, baraka na kwako kwema. Mkewe atakuwa kama mzabibu uzaao nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama mishale ya mizeituni, wanao kama mishale. Mishale unajua ni kama risasi, ni kama tegemeo. Kama una bunduki haina risasi, kama una upinde hauna mishale, ina maana tegemeo, huna tegemeo wewe kushinda ushindi. Adui anakunyang'anya, anakushambulia tegemeo lako, jino la mbele, tegemeo lako la baadaye, jino la nyuma, tegemeo lako la tangu zamani, la msingi, hapo kwenye kazi yako, biashara yako, taasisi yako, kwenye kampuni yako, nyumbani kwako, kwenye ndoa yako, watoto wako. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama mishale tegemeo ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, utabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki kutoka Sayuni, mji wa Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki kutoka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, waone wana wa wanao, amani ikae na Israeli. Amani ikae na Israeli, amani ikae na wewe. Mungu, omba rehema, omba toba. Ukimkiri Yesu kinywa chako Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka na yote anayekushambulia tegemeo lako, jino lako la mbele, mishale kama upinde, anayetegemea watoto, anashambulia watoto wako, familia yako ambayo ni tegemeo lako, anayeshambulia nani? Kwa jina la Yesu awachie. Anayeshambulia biashara yako, kampuni yako, taasisi yako, nafasi yako, kwenye kiti, kwenye nafasi, kwenye wadhifa, kwenye cheo, kwenye haki yako, achie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu achie. Mwambie shetani rudisha, nyunyiza damu ya Yesu hapo ulipona chochote, mwambie kwa damu inenaye mema, inanena mema zidi ya kurejesha kila chochote kilichohamishwa, kilichopelekwa uhamishoni, ili kuniondolea tegemeo, kuondoa jino langu. Rudisha hilo jino, rudisha hilo jino, tegemeo langu la baadaye au la kimsingi la tangu mwanzo, kwa jina la Yesu. Hujachelewa bado. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe, ili wewe Mungu anakuonya na kujulisha upate kupokea nguvu yake kushinda, usipate kung'olewa meno au wewe mwenyewe kutumika adui kwa mikono yako kuondoa tegemeo lako, kuondoa tumaini lako. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Amen.